Taka kuelekea ghorofa ngapi vile?
Natasha alijihoji moyoni mwake. Macho aliyapepesa kwa haraka kuviangalia vitufe vya kambarau ambayo ilikuwa ikipanda na kushuka chini kwa weledi. Haraka kidole chake kilinyooka na kubofya kwenye alama iliyokuwa ikimwelekeza kuwa alikusudia kupanda juu. Alisubiri kwa sekunde chache kabla mlio kumruhusu kuingia ndani kumkaribisha na kuingia. Akiwa kwenye shauku ya aendako, Natasha kwa haraka tena alikitumia kidole chake kuibonyeza namba 7. Macho yake aliyapepesa kila upande kwa upole akingojea. Akiwa kayakaza macho yake kutazama kwa makini kwenye kioo kilichokuwa kikionyesha namba, alistaajabu kuona alikuwa tayari ameshafika sehemu ya juu alikokusudia kufika. Kwa haraka kabla hajatoka kwenye kambarau, alikichukua kioo kidogo kilichokuwa kwenye pochi yake na kukagua uso wake. Alikusudia kujihakiki kama alikuwa na mwonekano wa kuvutia ambao aliamini alikuwa nao. Nafsi yake haikuwa imefurahia kile macho yake yalimuonesha, midomo haikumpendeza. Alizikutanisha pande mbili za mdomo wake kisha kuzibananisha. Kama nyoka aliutoa ulimi wake na kupitisha juu na chini ya mdomo wake mzuri. Alichukua penseli ya maskara na kuipitisha taratibu, kisha alirudia zoezi lake la kuubana mdomo wake na kuifanya maskara kukolea kwa urembo. Mdomo wake tayari ulikuwa umezungukwa na rangi ya pinki ambayo ilififia. Natasha alitabasamu kufurahia uzuri wake. Vishimo vya mashavu yake vilimtoka katikati ya tabasamu. Alijihisi kuwa malikia asiye mfanowe juu ya sayari waishio wanadamu. Naam, Natasha alikusudia kuilinda heshima ya uzuri wake kwa kujenga picha nzuri ya mwonekano wa nje. Alipendeza zaidi ya mrembo. Alikuwa mzuri, kioo chake kilimfaidi. Urembo wa midomo yake, lulu ya pua na uzuri wa uso havikutosha kumfanya Natasha aufurahie mwonekano wake. Kichwa chake kilikuwa kiungo muhimu kumpendezesha. Alizitengeneza nywele vizuri kwa kitana alichokuwa nacho. Tayari alikuwa juu ya maisha ya matamanio yake. Uzuri kwa ushahidi wa kioo chake ulimpandisha hadi kilele cha warembo na kujiona mshindi kati ya wazaliwa wa koo zote za ulimwenguni. Macho yake aliyazungusha kama kinyonga. Alitazama nyuma, akatazama mbele. Wima alisimama juu ya zulia jekundu lenye manyoya ya kumeremeta. Alilitazama kwa macho yake sawia, lilitambaa kwenye uambaza wa eneo lile na kupotelea mbali kwa kuvipitia vyumba vyote. Haraka alipiga hatua kupita juu ya zulia lililompendeza. Macho yake kushoto halafu kulia aliyepepesa. Milango ya kupendeza yenye mvuto kwa nakshi ilimpokea na kutamani kuifungua ili kuzama ndani yake. Lakini haikuwa sahihi. Chumba alichokuwa akikitamani kuingia kilikuwa kimoja. Chumba hicho alijua fika ndicho alichotakiwa kuitimiza ahadi aliyoahidi kwa kipindi chote cha siku iliyomtesa kwa mawazo mchana kutwa. Chumba, Natasha alijihoji kwa tafakari. Macho yake yalitembea kwa haraka juu ya namba za milango iliyokuwa imesimama wima na kutabasamu kwa mng'ao. Kumbukumbu hakuwa nazo. Alihitaji kujikumbusha. Aliuzamisha mkono wake ndani ya pochi yake na kuchomoa simu yake ya kifahari. Vidole vyake kwa haraka vilikipalaza kioo kwa dole gumba kuifungua, ilifunguka. Utanikuta chumba namba 407. Ujumbe aliupata. Alirudia tena kuitazama milango iliyokuwa mbele, kushoto na kulia kwake toka alipokuwa amesimama. 407. Natasha alisoma namba ya chumba alichokuwa akikitafuta. Tayari alijua kuwa alifika sehemu aliyopaswa kuwa wakati ule. Alipiga hatua kuelekea kulia hadi kwenye mlango aliokuwa amekusudia kuwa ndani yake. Macho yake ya duara yalizunguka haraka haraka na shingo yake ilimgeuza kushoto na kulia akitazama. Hakuona mtu. Macho yake juu chini, mkono wake wa kulia alivikunja vidole vyake tayari kubisha hodi kwa kuupalaza mlango. Kabla hajafikisha konzi lake la vidole na kuadhibu, alikiona kitufe kilichokuwa na alama ya kengele. Ghafla aliacha.
Tabasamu la kicheko lilimtoka akijicheka baada ya kutaka kugonga badala ya kubonyeza kitufe cha kengele pasipo kutumia nguvu. Alikibonyeza kitufe ambacho kilisafirisha sauti hadi ndani na kumpa taarifa mtu aliyekuwa ndani yake. Kimya kilitawala. Hakuna aliyesikika kufungua mlango wala kuzungumza jambo. Alizidi kusimama kwa maringo akingoja. Alikibonyeza kitufe kile tena na tena, wakati huo kwa fujo. Mwa, hatimaye mlango ulifunguka nusu ukiwa umeshikiliwa na cheni imara. Jicho lake kwa haraka lilisafiri kutaka kumjua aliyekuwemo ndani ya chumba kile. Natasha, sauti ya mwanaume mrefu mwenye mwili wa mazoezi, mtanashati aliyevalia shati jeupe ilihoji kwa mshangao, tabasamu likiwa limeufunika uso wake. Yes, I'm Natasha. Natasha alijibu kwa kujikokota. Vizuri sana, you look so wonderful my dear. Mwanaume yule alimkaribisha Natasha ndani ya chumba. Chumba kilikuwa kikubwa, kipana, chenye hadhi ya mtu mwenye cheo cha balozi wa mataifa yenye nguvu kiuchumi. Kilikuwa na kila kitu, sehemu ya kupumzikia, kulala na sehemu ya jiko na ukumbi wa mazoezi. Kila aina ya starehe ilikuwa ikionekana kwa macho katika chumba kile. Kwa haraka macho ya Natasha yalisafiri kila kona ya chumba kile. Kulikuwepo kitanda kikubwa chenye shuka jeupe, foronya za mito mizuri, navyo rangi nyeupe. Mbali na alipoketi kushoto kwake kulikuwepo makochi mawili, kubwa na dogo, yote rangi ya maziwa. Hakuisha kutazama na kuyajua mazingira ya chumba kile. Mbele yake palikuwepo meza ya vioo yenye nakshi nzuri yenye mistari iliyofanana kwa karibu na rangi ya makochi. Chumba kilikuwa chumba katikati ya hoteli ya kifahari ndani ya jiji la Dar es Salaam. Faraja ya jicho ni kuona likipendacho. Jicho la Natasha lilikuwa katikati ya fahari ambayo alipenda kuiona kwa mboni zake za huba. Kila alipotazama kulia karibu na dirisha kubwa lenye pazia, nafsi yake ilisuuzika kukutana na rangi nyeupe aliyoihusudu. Alizidi kuwa katikati ya mawazo ya furaha na mshangao. Ni yae ipi kwa hoteli hii ya kifahari? Ilipita dakika chache yapata 10 pakiwa na utulivu. Natasha alikuwa peke yake sehemu ile ya kupumzika. Mwenyeji wake aliyempokea alikuwa katika chumba cha maliwato. Akiwa katika tafakari ya kukutana na Ray, mtu ambaye alimpa miadi ya kukutana naye, ghafla mlango wa kuingia ndani ya chumba hicho ulifunguliwa. Mwanaume mmoja aliyevaa suti zenye rangi ya kijivu aliingia hata pasipo hodi wala kuhangaika kutoa taarifa kama Natasha alivyofanya. Moja kwa moja mwanaume yule alitembea hadi sehemu ambayo ilikuwa meza moja ndefu maridadi ya mbao na aliketi juu yake. Mguu wake mmoja ulikanyaga chini, mwingine ulikuwa hewani ukining'inia. Alionekana kuwa mkimya asiyetabasamu baada ya kumtazama Natasha usoni kwake. Ingawaje Natasha alitabasamu na kuonesha bashasha usoni, mgeni hakuwa na habari. Mwanaume yule baada ya kuketi alimeza funda la mate kwa nguvu kisha kuitafuna midomo yake. Alipandisha na kuzishusha pumzi kabla hajaitoa sigara yake kubwa ya Kimarekani na kuitundika mdomoni. Kilifuata kiberiti cha gesi alichokilipua na kuiwasha sigara ile na kuanza kucheza nayo mdomoni. Moshi aliukupua kupitia tundu za pua yake na mwingine kidogo ulitoroka kupitia mdomo wake mpana. Hatimaye moshi ulienea na kutanda ndani ya chumba kile kizuri. Natasha aliingiwa na jazba kisha taharuki ndani ya fikra zake. Kikohozi kilimkaba na kukipasua kifua chake laini na kumfanya ahisi pumzi kumhama. Yote ni kwa sababu ya sigara ile kali. Uzalendo ulimhama. Natasha alisimama na kutaka kuondoka. Kamwe hakuweza. Alistaajabu, sauti ilimtoka akihoji. Huu ustaarabu gani? Huyo Ray ndo akawafundisha kutokuwa na adabu mbele yangu? Tena hata salamu umeingia na kunitimilia moshi sigara yako kama ndo salamu. Natasha alihoji wakati mkono wake ukipalaza simu yake na kuitafuta namba ya Ray na kukibonyeza kitufe cha kupiga. Haraka simu aliipachika sikioni mwake kutaka kusikia ikijibiwa. He, hata simu amezima au? Ilikuwa sauti ya Natasha baada ya namba ya simu aliyokuwa akiipiga kutopatikana.
Alirejea na kuketi kwenye sofa alilokuwa awali. Mwanaume yule mwenye suti alisimama halafu akapiga hatua chache kumfuata Natasha. Alipomfikia alisimama mbele yake.
Karibu Natasha mrembo.
Mwanaume yule alisema wakati mkono wake ukitoa sigara ile kubwa mdomoni na kumpatia Natasha. Ungali moshi aliutimua na kufunika uso wa mrembo Natasha kwa pupa, kisha kumfanya asimtazame na kumchunguza kwa makini mtu yule. Akiwa hajafanya lolote kukataa hata kukubali, mwanaume aliyekuwa msalani alifika kwa mtembeo wa haraka. Moja kwa moja alienda kuketi juu ya kitanda kilichokuwa ndani ya chumba kile. Alipoketi aliyotazama Natasha na mwanaume yule mwenye suti kwa upole, lakini alikuwa hana chembe ya hofu wala furaha. Ray yuko wapi? Natasha alihoji wakati akijaribu kusimama na kuondoka sehemu ile.
Tulia Natasha. Ray utamuona punde, lakini ingekuwa busara kwanza tufahamiane. Sisi tunakujua, lakini wewe hautufahamu. Pengine unatufahamu kupitia mazungumzo ambao Ray alikusimulia.
Alisema mwanaume yule mwenye suti. Mkono wake ulimzuia na kumsukuma Natasha kwenda kuketi kwenye sofa alilokuwa ameketi awali. Kwa haraka aliupuliza moshi mwingi kupitia puani na mdomoni, alilikokota koo lake kidogo na kuzungumza.
Natasha, mwanamke mrembo, pole sana. Badala ya kuvuta hewa safi, marashi na upepo mwanana wa bahari, umepokelewa na moshi na ukimya. Najua umekuwa ukinisikia bila kuniona. Bahati sura yako si ngeni kwangu, maana Ray alinionyesha picha zako kitambo. Naitwa Red Poison.
Mwanaume yule mwenye suti alijitambulisha. Mama! Natasha alitaharuki ndani ya nafsi yake. Mapigo ya moyo wake yalianza kwenda mbio kwa mawazo.
Katika ulimwengu wa biashara haramu, mihadarati na uhalifu uliokithiri, kumbe Red Poison ndo huyu.
Natasha alisema na moyo wake akiwa akajikunyata na mwili kumsaliti kwa hofu.
Namkumbuka Ray aliniambia heri kukutana na mnyama mkali msituni kuliko Red Poison. Huyu ni zaidi ya shetani, katili, tajiri asiye na huruma. Ndo huyu mtu pekee hapa nchini sheria hata mahakama yoyote haiwezi kumtia adabu. Red mwenye ukaribu na viongozi wakubwa serikalini, mmiliki wa mtandao wa kihalifu barani Afrika. Ee Mungu, niokoe dhidi ya mtu huyu mbaya.
Natasha alijisemea rohoni mwake. Ni kweli Red Poison alikuwa kiongozi wa kundi au cartel liitwalo Paka Weusi. Kundi hilo lilikuwa na udhibiti wa asilimia zaidi ya 40 ya biashara zote za dawa za kulevya kote Afrika Mashariki. Ndani ya Paka Weusi kulikuwemo makundi mengi madogo madogo ambayo yalikuwa yamejigawa kikanda na kuongozwa na viongozi walioteuliwa na Red Poison mwenyewe. Alikuwa mtu hatari, ingawaje sura yake ilikuwa tanashati tena ya kuvutia. Uzuri wa sura yake haukufanana na maamuzi ya moyo wake. Paka Weusi lilikuwa kundi hatari lenye mbinu lukuki katika uingizaji, usafirishaji na usambazaji wa cocaine na heroin. Kundi hilo liliwatumia mara nyingi wasichana warembo wenye umri mdogo waliostahili kuitwa wanafunzi, nao walijifanya wanafunzi kwa lengo la kufanikisha haramu ile. Viwanja vya ndege vyote, watu hawa hatari walikuwa na watu wao ambao waliwapa fedha nyingi ili kupitisha shehena zao. Paka Weusi walikuwa na ukaribu na maafisa wakubwa wa serikali ambao waliwahonga fedha nyingi ili kuwageuza bubu na vipofu kwa nafasi zao. Siku ya Natasha kumjua Red Poison ilikuwa ndani ya mikono yake. Natasha alistaajabu kumfahamu mtu yule ambaye kwa maisha yake yote aliyojihusisha na usambazaji wa dawa za kulevya hakupata kukutana naye. Ingawaje alikuwa mzoefu katika biashara hizo, Natasha alimjua Red Poison kwa jina tu kupitia mpenzi wake Ray aliyekuwa wakala wa karibu na mtu yule hatari. Kwa kipindi chote cha maisha ya mapenzi na Natasha, Ray alikuwa mmoja kati ya vijana muhimu na waaminifu kwa Red Poison. Akiwa katikati ya tafakari, Natasha aliunyanyua uso wake kuelekea kwa yule mwanaume aliyemfungulia mlango. Hofu ilizidi kumkumbata baada ya kumwona mtu yule akichomoa bastola mbili nyeusi kutoka ndani ya mkoba mweusi. Aliziweka bastola zote juu ya kitanda, akanyanyua uso wake kutazama na kukutanisha macho na Natasha.
Natasha, unamfahamu John Cena, mcheza mieleka maarufu wa Marekani?
Red Poison aliuliza kwa sauti ya jeuri yenye mikwaruzo.
Sauti yake ilikuwa si sawa na vile yeye alionekana usoni. Sauti ya chuma ilitoka kwenye sura ya biringanya. Aliiweka sawa sigara yake mdomoni. Sigara kubwa ya Kimarekani, siga, iliendelea kuteketea mdomoni. Jicho la Red lilizidi kuwa jekundu kama kaa la moto. Chozi la kileo lilimponyoka na kumfanya kuubinua mdomo wake upande upande, wakati akiwa anayabinya macho yake kwa konyezo haraka haraka. Jina siyo geni masikioni, sipendi mieleka, Natasha alijibu kwa mkato na kunyamaza kimya.
Johnny aliwahi kusema watu wanapokuwa waaminifu kwako lazima wajali kwa peremende kinywani mwao. Wema hulipwa kwa wema. Ndivyo ilivyo katika kila kitu. Ukiwa na idadi ndogo ya marafiki halafu kati yao mmoja akawa si mwaminifu, kamwe urafiki wenu wote utapukutika kama jumba la barafu kwenye jua kali.
Red Poison alizungumza kisha kuweka kituo. Alimtazama Natasha na kumshika kichwani kwa kuzivuta nywele zake.
Umenielewa Natasha?
No, sijakuelewa, Natasha alijibu kwa hofu. Alijua siku yake iliishia muda ule wa kumjua Red Poison. Hakujua kosa lake, bali alihisi maisha yake yalikuwa mashakani.
Ngoja nitumie lugha nyepesi zaidi, Natasha. Kwa kipindi kirefu nimefanya kazi na Ray, kijana wangu, kwa miaka zaidi ya 10. Nakumbuka nilikutanishwa naye na rafiki yangu, mteja wa duka la nguo aliyokuwa ameajiriwa. Rafiki yangu aliupenda uchangamfu wake na aliamini kuwa angeweza kunifanyia kazi vizuri. Hivyo aliniunganisha naye. Ni kweli Ray alikuwa kijana mwenye heshima. Alifanya kazi zangu vizuri hadi nilimhesabu miongoni mwa watu muhimu kwenye biashara yangu. Nilimpenda sana Ray hadi vijana wangu wengine walikuwa wakilalama kuwa nilimpendelea. Natasha, katika miaka yote hiyo Ray ameweza kufanikiwa na kuwa mmoja wa vijana tajiri hapa jijini. Sikuwa na kinyongo naye, nilijivunia mafanikio yake kama mtu wa familia yangu kabisa. Ray mtoto wa shamba anataka kuwika katikati ya jiji akiwa na kamba mguuni. Ray niliyemtoa tongotongo na kumvalisha miwani ya utanashati anataka kunipaka pilipili machoni ili nisione tena. Ray anataka kuizamisha meli yangu katikati ya bahari isiyo na mawimbi. Inauma sana. Kijana mdogo kama yeye kujaribu kuvaa kiatu ambacho hata babu yake hakuwahi kukisikia. Natasha, inauma sana.
Red Poison alizungumza kwa hisia, halafu akatulia kidogo. Alionekana kupandwa na hasira na jasho lilianza kumtiririka licha ya chumba hicho kuwa na kipupwe kikali kwa kiyoyozi kilichokuwa kikipumua baridi. Red aliingiza mkono wake kwenye mfuko wa suti yake. Alikitoa kitambaa cheupe na kujifuta jasho. Kama vile joto mwilini mwake lilikuwa linazidi kupanda, alilivua koti na kuliweka kwenye meza aliyokuwa amekaa mwanzo.
Inauma sana,
alisisitiza Red. Jamani, kwani Ray kafanya kosa gani? Na mbona ameniambia atakuwa humu chumbani? Yuko wapi? Sielewi chochote mimi. Natasha aliongea kwa haraka lakini kwa uoga. Aliongea kwa kujikaza tu. Ukweli hakuwa na lolote lenye matumaini tena. Alijua fika alitiwa nguvuni sababu ya kosa la Ray ambalo yeye hakupata kulijua.
Ray amesababisha kutokea kwa hasara kubwa sana, hata kufikia kusababisha anguko la biashara yangu kwa kishindo.
Red Poison aliendelea bila kujali maswali aliyoulizwa.
Tena $700,000 si pesa kidogo niache kuchukua hatua. Atanitambua kama mimi ndiye kishindo cha mguu wangu kiliutuliza mlima Kilimanjaro ukaacha kulipuka tena. Zote pesa zimepotea kwa sababu yake. Unajua hiyo ni sawa na shilingi ngapi za Kitanzania wewe?
Sijui mimi, Natasha alijibu kwa mkato pia kwa uoga.
Kweli hujui, maana unajua kutumia tu, ingawaje kutafuta nguvu unazo kidogo. Ni zaidi ya bilioni 1.5 Natasha. Bilioni 1.5. Nitamtafuna tafuna hadi uchungu ulionao niishe.
Red Poison alizidi kuongea. Hasira ilimjaa kuliko kimo chake. Aliondoka alipokuwa amesimama na kwenda kulisukuma pazia kubwa lililokuwa limetenganisha chumba hicho. Kulikuwepo na kiti kimoja kilichogeuzwa kwa nyuma na alikuwa amekaa mtu aliyevaa suruali nyeusi wakati kifua chake kilikuwa wazi. Kichwani alikuwa amefunikwa kitambaa cheusi kilichoishia kwenye mabega. Mgongoni alikuwa na alama nyingi zilizovilia damu kama mtu aliyejeruhiwa kwa kucha za simba mkali.
Ngava, mgeuze huyo mwanaharamu,
Red Poison alimwamuru mwanaume yule aliyekuwa ameketi kitandani akizifuta bastola kwa kitambaa.
Aliinuka na kwenda kukigeuza kiti hicho na kumuondolea kitambaa alichokuwa amefunikwa. Maskini Ray, kwa nini wamekufanya hivi?
Sakarani malaya, nyamaza.
Natasha alinyamazishwa kwa kiganja kizito usoni. Mapenzi ni upofu. Pamoja na maumivu ya kofi zito, Natasha alijiburuza hadi kwa Ray na kumkumbata pasipo hofu ya kifo kilichokuwa katikati yao. Ray alikuwa sawa na furushi la mitumba, hakuongea bali alibaki kuyatoa macho kwa huruma. Damu zilikuwa zimetapakaa kifuani na kumfanya kuwa kama mbuzi aliyechunwa na kutundikwa buchani. Uso wake uliumuka, ulivimba na kutoa mng'aro kama alipakwa samri, bali alivimba kwa kipigo. Pua yake ya kuchongoka ambayo Natasha aliizoea na kuipalaza kwa huba iligeuka na kuwa kama bomba la damu zilizokuwa zikimwagika na kukifunika kifua chake kipana. Utanashati wa Ray wote uliokuwa kwenye mdomo wake nadhifu wote ulipotea. Mdomo ulivimba baada ya kuchanika chanika kwa makonde aliyokuwa ameyapokea na kushibisha mwili wake. Meno yake yaliyokuwa yakiwavutia warembo yote yalikuwa lege lege yakicheza mdomoni kama funza jongeaye kulikwepa jua. Hakika alichakaa na kuwa kama gofu la mji wa kale ambao wenyewe waliusaliti. Ray, umekosea nini? Nini? Natasha alihoji wakati macho yake yakizunguka kumtazama Red Poison na Ngava wakiwa wametulia na kumkazia macho kwa makini. Ingawaje alichakazwa kwa kipigo, Ray aliyekuwa akitokwa na machozi yaliyochanganyika na damu bado alikuwa shupavu. Aliushika kwa tabu mkono wa Natasha kisha kumsogeza. Kichwa chake kilishuka na kufikia mdomo wa Ray uliopondeka. Kwa kunong'ona akiwa na maumivu makali, alimpa siri Natasha. Kimbia, kimbia mpenzi, watakuua.
Natasha, mpenzi wako amepata alichostahili.
Red Poison aliongea kwa kejeli.
Hebu nipe hiyo.
Red Poison aliomba moja ya bastola zilizokuwa kitandani. Aliitia kiganjani na kumtazama Natasha ambaye alikuwa tayari akihema kwa hofu.
Natasha, asante kwa kuja kama mgeni rasmi katika sherehe hii ya mwisho. Malipo ya usaliti siku zote ni kifo.
Red alizungumza na kuzunguka kama pia.
Sifurahishwi na jinsi urafiki wetu wa miaka dahari unavyoisha. Uhakika ninao. Shehena haijawahi kukamatwa kama yalivyo madai yako. Ray, nimenusa kote kote, viwanja vya ndege vyote mpaka Colombia. Hakuna mzigo uliokamatwa. Hakuna Ray, hakuna. Nimegundua Ray mtu wa shamba niliyemwamini na kumpatia dhamana ya maisha yangu alikula njama na watu wa Notel Deval. Habari yenu ya kuungaunga kwa utomvu wa mnyaa ni uongo. Hata mtoto mchanga titini kwa mamaye anaweza kung'amua. Mimi sio kifaruhande, mtu wa akili ndogo Ray. Kichwa changu ni sawa na mwanga, kila mmoja huuhitaji. Kunifanya mtoto mdogo mimi? Rafiki zangu wa ndani jeshi la ofisini ya Mvigado wamenieleza kuwa kuna biashara Mtanzania wamefanya kushirikiana na Notel Deval. Ray, huwezi kunidanganya. Kifo ni haki yako, lakini hakitakufika leo. Tahakikisha unapata kifo cha uchungu, tena cha taratibu. Kifo ambacho utakufa ukiwa na tabasamu kwa uchungu. Kifo cha furaha iliyojaa uchungu na mateso makali ndani ya handaki, tena handaki la kifo.
Alizungumza Ray kwa uchungu akiwa wima. Natasha aliyekuwa amemkalia Ray miguuni, mvua ya machozi ilimiminika. Aliinua kichwa chake kumtazama Red Poison baada ya kusikia akigusia kuhusu handaki la kifo. Handaki la kifo ni sehemu ambayo Natasha aliwahi kusimuliwa na Ray kuwa ni gereza la watu wote waliokuta makosa ndani ya cartel ya Paka Weusi. Kabla ya kujiunga na Paka Weusi, mfanyakazi yeyote alitakiwa kusoma vizuri mkataba uliokuwa na masharti mengi. Pamoja na masharti mengine ya kutisha, ujira waliokuwa wakiupata ulizidi hofu ya kuishia kwenye handaki la kifo. Ni watu wachache sana waliokuwa wanafahamu sehemu hiyo. Wengi wa wakosaji waliowahi kupelekwa huko walifunikwa macho yao kwa vitambaa vyeusi. Ukweli mwingine uliokuwa mchungu ni kuwa kila aliyewahi kufikishwa huko alipotea na kamwe hakuonekana tena kuranda mitaani. Natasha akiwa katika tafakari ya hayo, alianza kuyakumbuka maneno na simulizi za handaki la kifo. Handaki la kifo, sehemu ya hatari, sehemu ya mateso, sehemu isiyojaa wafungwa na wateswa, ingawaje kila wakati hupelekwa. Sehemu ambayo uteuzi humchagua mmoja kati ya wafu na kumfanya mfano kwa zamu. Sehemu yenye kiu ya damu kwa usaliti.
Handaki la kifo, sehemu ambao roho za wafu hutwaliwa. Hapana, sipo tayari.
Natasha alijisemea. Alijua safari ya maisha yake ilikuwa haipo tena.
Ngava,
Red Poison aliita kwa nguvu. Ndiyo boss.
65 yuko tayari kwa safari?
Yuko tayari mfalme, kanitumia ujumbe kuwa usafiri unaosubiri.
Haya, kamata panya mmoja baada ya mwingine kisha peleka. Hakikisha makoti yetu yale yanatumika vilivyo, asigundulike kama kuna tatizo hapo.
Sawa boss.
Samahani, msalani mara moja.
Natasha aliomba. Msichana mrembo kama wewe msalani unafuata nini? Muda huo haupo Natasha, tukifika utaenda kumaliza haja zako huko huko.
Siwezi kufika huko, nimebanwa.
Natasha alidakia akiwa tayari mikononi mwa Ngava.
Naomba unisaidie.
Natasha alijikunja kama haja ilimbana na kumnyima furaha. Haya, dakika moja. Ngava alimruhusu.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.